Kwangu mimi Brigadier General alikuwa ni baba mzazi, kama baba ambaye anazungumza na mwanaye, lakini pia alikuwa ni mlezi. Nakumbuka kuanzia siku ananipokea pale Ikulu nilivyoapishwa, alikuwa anasisitiza nimekuja mwezi wa 7. Alituma message zaidi ya 4. Najua unatoka huko kuna joto, usisahau nguo za baridi, usisahau nguo, zaidi ya mara 3 message. Lakini na kuendelea kuniuliza umefika wapi, umefika wapi. Ndio maana nasema ni baba na mlezi, kwa sababu baba ni yule anayehakikisha mwanaye yuko well covered, asiweze kupata shida ya baridi yote akaumia. Lakini kwangu mimi alikuwa mwalimu. Alikuwa mwalimu kwa mambo mengi sana. Nimejifunza mambo mengi sana. Saa nyingine nilikuwa najiuliza, hivi kweli ni mwanajeshi brigedia? Sasa saa nyingine uko unategemea kwamba jambo lingine kama sisi vijana tungekuwa tuna hamaki, lakini akwambia tulia. Kwa hiyo amekuwa ni mwalimu, amenifundisha mambo mengi kwa muda wa miezi takriban miezi 9 ndio kaa naye. Amejaa hekima na busara nyingi huyu mzee. Lakini pamoja na yote matatu ya mwisho, ni mpole, ni mvumilivu, aliyejaa subira. Kama kuna neno kubwa unatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu ni kuwa na subira. Subira ni kitu, ni ibada moja kubwa sana. Kwamba kama mtu anakupiga kofi, subira yako ni vipi? Unalirudisha kofi na unalirudishaje? Maana unaweza ukarudisha ukakata panga, ukaua, ukafanyaje? Nilichojifunza pamoja na yote neno kubwa sana, subira. Huyu mzee ana subira ya hali ya juu. Na kwenye hili naomba niwaachie, mnaweza mkawa na majibu katika matukio ya aina mbalimbali. Alirespondi vipi? Brigadier General mstaafu ni mpenda maendeleo. Nakumbuka ile shule ambayo ilitolewa maelekezo na mheshimiwa kipindi alikuwa makamu wa rais, hivi ndio rais wetu. Ile shule kila siku alikuwa halali, rasi tufanye nini? Rasi tufanye nini? Mheshimiwa mkuu wa mkoa hata juzi akiwa tayari yeye amestaafishwa, bado ananipigia simu waelekezwa wakurugenzi wapeleke gari kule, ameshatafuta excavator. Ziara yetu ya mwisho tumekwenda Songwe, tumekutana na mheshimiwa mbunge kule, akaomba excavator tukiwa na manager. Excavator limefika bado, unajua ni yule mtu ambaye angesema mimi nishaondoka, lakini rasi hakikisha kwamba wakurugenzi wamepeleka malori. Nikamwambia lori limelala kule na kazi inaendelea. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda maendeleo, na ile shule kwa kweli mimi sitaki tu kusema, lakini naona kama lisipoongelewa, moja ya zawadi ni pia na kuangalia ile shule iweze kupewa jina la Brigadier General. Itakuwa ni zawadi kubwa kwake na itakuwa ni ukumbusho, kwa sababu ameipambania sana. Na bado hata tunapozungumza ziko fedha nyingine za wadau ambazo zinasimamiwa hapa na kwa wakurugenzi kuhakikisha ile shule imefikia. Shule madarasa yamepauliwa mengi sana. Nafikiri ziko taratibu za kufuata, lakini mimi nimeongea tu kama matamanio ya mimi ambaye nilikuwa nafanya naye kazi karibu. Nafikiri nashukuru kwa zawadi nyingine ambazo tayari anazipata, lakini pia ikiandikwa jina lake inaweza ikawa pia ni zawadi kubwa sana kwake, na yeye akaona pia humpi mtu kitu lakini unampa kitu ambacho kinaweza kanani. Amekuwa ni mtu ambaye anasukuma sana maendeleo. Hatukuwa na usiku, hatukuwa na weekend. Ziara yake ya mwisho tumeifanya naye ni kama tu anayesema ni ya mwisho. Tumeifanya weekend. Tumeanza Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, tumemalizia tuko naye kwenye ziara ya kutembelea miradi. Na kila mahali uliposema kuna changamoto ameitatua. Tumekwenda Songwe panasuasua kuhusu kumwaga zege. Tumezungumza kwa ufupi, akaagiza tunaomba ipelekwe pale mashine ya kuchanganya zege. Tukaitafuta tumekosa, tulivyokwenda TBA, TBA wakatupa imeenda kule na imeweza kufanya kazi. Alikuwa hachagui ni muda gani. Lakini mheshimiwa mkuu wa mkoa, unapoona ofisi hii, mimi nilipokuja kuripoti hapa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu alinileta. Alinitembeza kwenye ofisi hii na zile nyumba ambazo umeifikia ile nyumba. Akaniambia hizi nyumba zinatakiwa ziishi. Tumepambana pamoja na yeye tukatafuta fedha mpaka leo hii tupo katika ukumbi huu. Ni jitihada za mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu.
Tukisema moja moja amefanya nini, hatuwezi kuyamaliza. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye umeingia, wala usijisikie mnyonge ukisikia wengine wanasema tunaumia katika nafsi zetu. Sio kwamba watu wamekuchukia wewe kuja, hapana, lakini ni kwa sababu jinsi ambavyo alifanya kazi, na hatuna shaka na wewe ambaye umekuja utayaenzi kama ulivyosema, tutaendelea hapo. Brigadier General ametuongoza, mimi amenifundisha mengi, nimekuwa naye kwa karibu sana na kuniongoza katika mambo ambayo ni mengi sana. Hata mahali pengine nilikuwa naona hapa subira sasa haitakiwi, lakini yeye aliniambia hebu tuondoke twende mahali, alafu baadaye unaona hakujibu tu. Kwa hiyo nimejifunza mengi sana katika hilo. Mimi namshukuru sana kwa muda niliokaa naye. Mheshimiwa Brigedia, mimi pamoja na yote, neno kubwa ninalotaka kukuombea ambalo ndio kila binadamu analitaraji ni uhai mrefu na afya tele. Hata nikikuombea upate mali kiasi gani, kama hutakuwa na afya njema hutaifaidi hiyo mali. Mimi nikuombe sana, namuomba Mwenyezi Mungu akupe uhai mrefu na afya tele, tuendelee kuchota busara zako. Wewe umestaafu hapa, lakini kwa ajili ya profession yako ulionayo wewe bado unatumika na nchi hii. Yaani hata bila kuambiwa fanya nini, it's automatic kama alivyosema pale RPC. Yaani wewe tayari upo kazini hapo ulipo, utake usitake, kutokana na profession yako ulionayo tayari wewe upo kazini, na kwa hiyo serikali itaendelea kukutumia na wewe hutaona jambo lolote ukalinyamazia kimya. Tunakushukuru sana kwa hilo, na sisi tunakutakia kila laheri na kuomba uendelee kututumia kama watoto wako na kama vile ambavyo umetuacha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kaka yangu Omari Mgumba, mimi tunafahamiana. Nikiwa mkuu wa wilaya ushakuja Maswa mara mbili kwenye ziara. Sifa moja ambayo unayo wengine labda hawajabahatika, mimi nilionayo, kila alipokuja wilayani aliniambia acha gari yako. Nilikuwa niko kwenye gari lake. Kama ulikuwa umesahau, lakini mimi ni kitu nilikuwa na kinoti. It's a different, haikuwa kwa watu wengine wanafanya. Lakini pia alikuwa na lengo la kuniuliza wilaya yako ikoje, tunaenda mradi unaofuatia pakoje, hivi na hivi. Kwa hiyo tulikuwa gari lake huko na msaidizi wake na mimi niko mle. Kwa hiyo kwa ushirikiano ule mimi sina shaka, nataka niwaeleze tu wengine, nafikiri kwa spirit ile ulionayo mambo yatakuwa vizuri sana. Kama mtendaji mkuu nikuhakikishie hapa ni mahali sahihi. Kama una maelekezo yako ya awali uyatoe hapa, kwa sababu watendaji wote wa mkoa wako hapa, wakuu wote wa taasisi wako hapa, wakurugenzi wako hapa, makatibu tawala wako hapa, management ya mkoa iko hapa. Sasa yale ambayo unataka uyatoe hapa, najua utakuwa na vikao vingine, hapa ni mahali sahihi. Unaweza ukatoa vionjo vyako unavyovihitaji kuweza kuvitoa, ndio maana wako hapa. Lakini la haraka haraka, sisi taasisi zote hizi tuliwaeleza, wamenunua kwa maelekezo ya Brigadier General, kila taasisi wana ilani ya Chama cha Mapinduzi. Halafu maelekezo aliyoyatoa Brigadier, aliitisha kikao akamwambia kila mtu aangalie kwenye hiyo ilani kuna kitu gani anachotakiwa kukifanyia kazi, kwa sababu ilani haina ilipoacha. Sasa nafikiri tu kwa kikao hiki pia nikitumie kuwapa taarifa, kikao cha kwanza cha wao wanachotakiwa kuwasilisha huenda kitakuwa ukiwepo wewe. Kila mmoja ataandaa taarifa yake na kuwasilisha katika robo hii, kabla sisi hatujapeleka kwenye chama, maana sisi ni wajibu wetu kupeleka kwenye chama. Kwa hiyo tutacompile zile taarifa, ndio sasa tukukabidhi wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndio utapeleka upande wa chama. Kwa hiyo hilo tayari ni maelekezo kwenye chama. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliyatoa, najua naye amepata kwenye chama, wanazo ilani, kila mtu anaangalia anachokifanya pale ni nini. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nimalizie kwa kusema karibu sana. Mimi kama mtendaji na mshauri wako, mimi niko tayari kupokea maelekezo yako, niko tayari kupokea maono yako yaliyo ya ziada ndani ya Chama cha Mapinduzi kwenye ilani yake, yale yanayotolewa na viongozi wakubwa, Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu, Makamu wa Rais na yale ya chama. Lakini na wewe pia una maelekezo yako ya kuweza kuona kwamba ni nini utakachokifanya kuweza kuhakikisha kwamba mkoa huu na yale matarajio ya serikali na hasa Chama cha Mapinduzi yanaenda vipi.
Nitumie muda wowote, bado ni kijana, nina tamaa ya kufanya kazi na kufanya pia mambo ambayo yanaonekana kwa matokeo. Kwa hiyo mengi labda atakwambia jenerali, hawezi kukueleza mbele yangu kwamba mimi nikoje, kama nina madhaifu yako atakueleza, lakini ni binadamu pia, siwezi kukosa madhaifu. Kila binadamu ana madhaifu yake.